Jitahidi sijipate shimoni, ndiyo maana napapasa. Yani napenda nisipopendwa, naipendwa mwingine. Ukishapata naye kupenda, basi pendana na yeyote majaliwa.
Majaliwa,
Oh, majaliwa.
Majaliwa.
Yeah, majaliwa.
Ni kweli haukuhusika wewe Jackson kwa hichi kifo cha Subira?
Subira ndo alikuwa mamake Brighton.
Ili ni wingu tu jeusi tu limetanda, na mwisho wa kuisha litaenda na mambo yatakuwa sawa.
Jackson, una hakika sio wingu la mvua hili?
Sioni vile mimi naweza kaa na muuaji kwa nyumba yangu.
Sasa mwanikanya ama mwaniombea maovu?
Kweli huwezi fadhilika, Jack.
Wakati utakuja tiwa mikononi, mdogo wangu, nafikiri ndio utakumbuka haya maneno yetu kwa vizuri sana na kwa makini.
Ingia ndani, kusanya kile kilicho chako na mtoto wako Brighton, muondoke mwende.
Bwana Jackson, uko chini ya ulinzi
Nimefanya nini?
kwa tuhuma za mauaji.
That devil is out of your life. Kila kitu itaanza kwenda sawa.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia.
Austin, mi nafikiri kuja kwako hapa ilikuwa ni kuhusu biashara na wala sio mambo mengine.
Relax. Ni nini? Abigail. Tulia, alafu na nywele kidogo.
Hey, hey, excuse me.
Ni nywele na kuseti.
No, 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 no. I do my hair perfectly, so just leave it.
Oh, okay. Thank you. Sikiza Abigail. Unajua sasa hii ni safari ya ngapi kukufuata ama kuonana tu na wewe? Unajua ni hizi opportunity una waste tu. Jackson nilikwambia haezi kukusaidia lolote. Na unajua saa
Excuse me, Austin. I think you've just come here for business. Achana na Jack. Jack anaingilia napi na hapa? Kindly keep Jack out of this. It's between me and you business, huh? Eka Jack kando.
ni sawa. Lakini ujue Jackson anaozea jela.
Austin.
Kuna offers nimekupa na unaendelea kukataa. Unaona Abi? Sasa tumekuwa kama tuko Seychelles sasa hivi. Najienjoy na relax. Natoa huo uchafu wa Jackson na stress zote hizi.
Alokuambia siwezi kujisimamia yote hayo nani?
Najua unajua, lakini hii ni opportunity usiache. Usiache tafadhali. Sawa?
Austin.
Opportunity.
Austin, hebu just tell me what brought you here.
Opportunity.
What kind of opportunity are you offering? Just look at me so well. Ni ofa gani unaweza nipatia wewe ama ni mimi nikupatie?
Abigail, niwekee namba hapa.
Do this, Austin, huh? Just stand up, get out and lock the door behind you. I don't need to give you my number. For what purpose?
Seriously, Abigail?
Yeah, just get out. Because sioni biashara ambayo umekuja tuzungumze.
Abi. So siondoki kwa vile umenifukuza. Naenda. But nafikiria sawa.
I can do everything for myself. So, get out.
Okay, thank you.
Yeah.
Think about it, okay?
I have better things to think about.
Okay. Mwah.
I think it's crazy.
Maana Wanayuda Wametenda yaliyo maovu machoni pangu, asema Bwana. Wameweka machukizo yao ndani ya nyumba hiyo iitwayo kwa jina langu, hata kuitia unajisi. Nao wamepajenga mahali palipoinuka pa Tofethi, palipo katika bonde la mwana wa Hinomu. Rogers, Rogers,
Naam, naam baba.
mbona jana hukuja kanisani?
Samahani kwanza baba. Jana nilishikika shikika mahali hivi na barua barua tu hivi vyetu, si unaelewa?
Mnajua kanisa lenyewe lina watu wachache, badala nyinyi ndio muwe pale angalau kunipa nguvu, na nyinyi ndio mwanzo hamuonekani kanisani. Nyinyi ndio mlonishawishi mimi kuokoka. Leo hii mnanisaliti kipetro, bado mapema.
Hapana baba. Si tuko pamoja, tuko pamoja sana na wewe. Lakini kuna wakati mwingine kama wewe wa jana sasa, shughuli zimekuwa nyingi, tutafanyaje? Na ni lazima tujitume ukisema ha?
Katembe yenyewe huyu ni mjombako na alikuwako kanisani jana.
Sasa unajua baba, kila mtu yuko na shughuli zake tofauti. Za kuwa jana yeye Katembe alikuwa hana shughuli iliyomshika kama vile mimi.
Sasa Rogers mwanangu, ukiniambia hivyo, kufanya siku moja tu ya Mungu inakushinda. Kanisa hili mwanangu litainuka vipi kama nyinyi hamunitii nguvu mimi? Ha? Hebu niambie, litainuka vipi? Nyinyi ndio wa kunisaidia, nyinyi ndio nguzo za kunipa mimi nguvu ili kanisa liinuke. Sasa kama nyinyi watoto wa mtumishi hamuko kanisani, hebu wewe niambie hawa watu wengine watafikiria nini? Rogers,
Hapo ni kweli baba, nimekuelewa. Nimekuelewa na kwa hilo mimi nitasema tu samahani na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu niwe upande wako kila wakati.
kuna leo na kesho mwanangu.
Ndiyo baba, naelewa.
Kanisa likiinuka hili, wewe ndio utakayekuwa pale, kwa sababu wewe imani yako ndio ilikuwa juu zaidi hata kuliko mimi.
Ni kweli.
Sasa leo nimeamua kushikana na nyinyi, nyinyi mnaniacha mimi kando. Nitaweza kweli peke yangu?
Hapana baba, hatuwezi kukuacha peke yako, tuko pamoja na wewe. Ni jana tu kulitokea nimeshikika mahali ikabidi sikuweza kupatikana kanisani.
Niletee maji ya kunywa pale.
Sawa.
Rogers,
Naam.
na huyu dadako Rita yuko wapi?
Rita nadhani ameenda kwa rafiki yake Tabu. Japokuwa sina uhakika vile.
Msichana huyu. Ah, nenda kaniletee maji.
Saidi, mimi sijui nianzie wapi na nimalizie wapi. Hapa ndani mimi napata shida sana. Huu ni mwaka wa 4. Maisha hapa ndani yamenilemea sana. Nimetumana, nimetumana. Na sioni mwelekeo wowote wa maana kufikia sasa. Naomba tu mng'ang'ane juu chini mje mnitoe. Mimi napata shida hapa ndani. Hapa ndani si mahali pazuri, napata shida. Jaribuni juu chini mje mnitoe. Na mtu ambaye yuweza kuongea na yeye akanisikia labda ni Abi. Basi naenda ongea na Abi, mwambie maisha nayopitia hapa ndani shida sana. Naomba tu ang'ang'ane aje anitoe. Mimi napata shida hapa.
Jackson,
Kiukweli ni kwamba hata sisi huku nje hatufurahi na vile ambavyo wanaumia ukiwa hapa ndani. Yaani kutokuwepo kule nje kwako, hata sisi pia tumedhoofika kwa upande mwingine. Tuumia. Alafu hili swala la Abigail. Abigail saizi yani hataki kuhusiana chochote kukuhusu kabisa yani. Na isitoshe sasa ameendelea, amekuwa mdosi, ashafungua mpaka kampuni nyingine. Mpaka saizi mimi nataka kujipanga niende nikaombe kazi tena kwake. Lakini yani nikijaribu kumuongelesha tu kukuhusu, hata huwa yaniondokea, yanipa mgongo yuenda zake. Sawa, unajua unaumia ndugu yangu, na hauna msaada mwingine isipokuwa sisi, hususan mimi, maana mimi ndo mtu wako wa karibu. Mimi nitamhusisha tena Abigail, yaani kivyovyote vile lazima ili swala lifike kwake.
Jaribu. Jaribu sana.
Mimi nitamfuata.
Mimi nina imani kwamba Bi anakusikiza na atakusikiza na atakuelewa. Ndio maana nimekutuma wewe. Tafadhali mwambie mimi naumia hapa ndani. Hapa ndani si mahali pa kukaa. Chakula chenyewe hapa ni shida. Alafu mimi pia yani niko hapa ndani lakini nafikiria tu maisha ya Brighton vile yatakavyoendelea.
Sawa, hata usilie ndugu yangu, usilie, jikaze yani, jikaze. Aenda jela si ati lazima awe na hatia. Wengi wapo ambao hawana hatia na wako jela. Mfano mzuri pia, hata wewe unafikiri hali imejitokezea kiukamilifu kulingana na venye naongea. Ila chenye nakuahidi ni kwamba mimi nitamuongelesha Abigail kwa gharama yoyote ile, anisikize asinisikize, lakini nitahakikisha nimemwambia yeye.
Saidie.
Mimi nitafanya venye umenituma, ujumbe utafika. Aisee, ndugu yangu, pole sana, pole pole ndugu yangu.
Kifika wasalimie sana. Mwambie hali yangu si nzuri, na kama wanaweza nisaidie tu mimi nitoke tu hapa ndani. Nitashukuru sana. Sababu ni jambo ambalo sijalifanya na najutia kufikia sasa pale iliponifikisha.
Sasa inasikitisha, lakini sawa, yote labda ni mipango ya Mungu. Kwako hapa ndani, labda pengine Mwenyezi Mungu pia amekuziba kwa lingine huku upande wa nje. Kwa hivyo mimi litafika tu. Kwa ufupi, yani huu ujumbe utafika kwa Abigail, itafika. Basi mimi basi nielekee, nitakupitia hata kama kesho siwezi fika, maanake shughuli za kazi pia zimekuwa nyingi, lakini kesho kutwa nitakutembelea.
Ni sawa.
Nitakutembelea.
Natamani hata kukanyaga nje lakini ndio hivyo, niko chini ya ulinzi mkali sana.
Usijali, wacha kukanyaga nje, utaitoka hii sehemu. Mimi nakuishia utaitoka hii sehemu.
Nitafurahi sana.
Hapa si nyumbani, hapa kufai hapa.
Sawa.
Sawa ndugu yangu.
Asante kwa kuja kuniona.
Wewe jikaze.
Asante Said.
Sawa.
Haya.
Haya.
Salimie. Na ukipata nafasi mpitie pia Brighton na muangalie endelea namna gani.
Brighton hata juzi nilikuwa huko. Hali yake si mbaya.
Ni sawa. Sawa. Haya.
Ah, ndugu yangu.
Poa, Mungu ni mkubwa tu, nitatoka tu.
Unajua mke wangu mimi hata nashindwa, sijui kama kuna shida gani.
Kwa nini?
Hii huduma ni mwaka wa 4 sasa tangu nianze, lakini sioni mafanikio yoyote yale. Angalia Kalimbo ni juzi tu ameanza huduma hapa, na angalia tayari mahali amefika. Amefanya maendeleo ya hali ya juu sana.
Lakini wacha nikwambie, kila palipo na jambo zuri lazima pawe na ugumu, na hapo ulipo Mungu ana sababu zake. Pia isitoshe, mpaka uwe na subra, kila kitu uwe na subra, uvumilie. Kuna siku moja tu utakuwa kama vile alivyo yeye ama zaidi ya vile alivyo yeye. Kwa nini usiwe mvumilivu? Ha?
Lakini mwaka ni wa 4 sasa mke wangu.
Hiyo hata sikujalishe. Kwa Mungu si miaka 4, ni siku moja. Siku ya pili utakuwa uko sawa.
Kalimbo sasa hata naona haya hata saa nyingine kupita pita karibu na makao yake, kwa sababu Kalimbo ni juzi tu akianza.
Usione haya.
Amenipata mimi tayari niko katika huduma.
Nashindwa kuna shida gani?
Wacha nikwambie mume wangu, usione vile ulivyo wewe ukamlinganisha na Kalimbo. Umesikia? Waweza kuja kuwa zaidi ya vile ya Kalimbo mpaka yule Kalimbo kashangaa. Umesikia? Kwa hivyo kila kitu ataka subra. Na ukumbuke Mwenyezi Mungu hili jambo yaliona. Na yeye ana sababu zake za kufanya hivyo. Na mpaka wewe una subra, uwe mvumilivu sana.
Kweli mke wangu?
Yatabadilika hayo yote. Yatabadilika. Kwa Mungu hakuna ambalo haliwezekani. Kila kitu chawezekana. Usiwe na wasiwasi.
Unajua saa nyingine huenda hata nikaona kama pengine kuna kitu kikubwa sana nilimkosea, pengine ni kwa yale mambo nilikuwa nikifanya mbeleni. Sasa hata huwa nashindwa shida inatokana na wapi lakini.
Ni mitihani. Mungu yakujaribu kwa kila njia, akuangalie, je, waweza ama huwezi. Wasiwasi wako wewe ni nini?
Wewe Katembe, hem njoo hapa. Una nini? Mbona unapita nyuma nyuma huko?
Nilitoka kucheza
Kucheza wapi?
kule nyuma
Umemaliza homework?
kitambo,
Umefua nguo za shule?
tumefua tayari.
Alafu wewe usidai mjanja. Mimi nakujua vizuri sana. Unajua huyu amevaa vizuri hivi, angalia. Huyu anaenda kwa ninio?
Hata kwanza mambo yake.
Anaenda kwa ile sherehe ya Kilonzi kule. Mimi najua kila kitu.
Sikiza, nakupa dakika 2. Uende na urudi hapa. Nakupa dakika ngapi?
2.
Haya, anza yale mambo yako.
Sasa wewe ulikuwa sema watu kwa kucheza, si ndio? Sasa hivi unajua nimezungumza habari ya kuwa unaenda kwa Kilonzi. Nyanyako amekupa ruhusa, unakubali, si ndivyo? Sasa unajua mimi naona mbali kuliko wewe. Anaenda bwana. Kaje.
Dakika ngapi ninakupa? Haya.
Hi, madam.
Hi, how are you?
Waendelea? I'm good.
Mimi niko poa. Umepotea?
Niko salama nashukuru.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana.
Aha.
Nimekuja tuongelelee kuhusu ile tenda ambayo tulikuwa tumeongea na ina challenge kidogo lakini tutafaulu.
Sawa, then let's take a seat, my dear.
Thank you.
Yeah, karibu sana.
Asante sana.
Yeah. Lavender, nieleze umefikia wapi na yale mambo yetu ya tenders.
Yes. Okay, hiyo ni ndio maana nimekuja tuongee kuhusu hizo tenders na tenda zote, lakini hii ambayo ni ya mwisho mwisho iko na challenge kidogo, lakini I hope tuta you just go through, alafu utaiona vile ilivyo.
Challenge ni gani hapa?
Okay, challenge ni kwamba kuna kampuni nyingi ambazo zime apply but kuna mwenye naweza ongea naye na atatusaidia.
Naona ukifanya hivyo itakuwa bora zaidi.
Yes.
Na kabla sijasahau, what about ile tenda ya county government?
Yes, madam. Oh, sorry madam, hata nilikuwa nimesahau.
Yes.
Next week tunaenda kusign contract na county government ya tenda. So natumai tutakuwa tuko sawa.
Mi pia hilo ndo ombi langu.
Yes.
At least we be able to do this business early in advance, tuweze kurudisha pesa yetu time inayotakikana.
Kabisa, and that is business.
Yeah.
Yes.
Then before you leave, ningetaka upitie kwa Gracus Limited.
Yes.
Mwangalie Mr. Albert, alikuwa na ujumbe.
Thank you.
Yeah.
Ni sawa sawa.
Aya.
Asante kwa wakati wako. Thank you so much.
Karibu sana. You're most welcome, Lavender. Aya.
Churchill, waendeleaje na kazi? Uko poa? Kuna mteja amenipigia kutoka Voi na alikuwa anahitaji washing machine. Sijui ni make gani ambayo imebaki hapo ama ziko hapo dukani. Okay, sawa sawa. Aya, sasa nakutumia hiyo namba yake uweze kuwasiliana naye uweze kumsaidia. Okay. Aya, sawa, just give me a minute alafu I'm sending it to you, yeah? Okay. Aya, sawa, haina tatizo. Baadaye nitapitia hapo. Aya. Okay.
Rita mdogo wangu, pole sana. Najua ni jinsi gani unaumia. Na hata ingekuwa ni mimi pia ningeumia hivyo hivyo, si wewe. Lakini pia ningejiuliza huku kulia kunanisaidia na nini katika hili? Hata nikalia sitarekebisha kitu chochote katika hili lililotokea. Rita.
Namchukia sana baba Rogers. Mtoto wangu angepelekwa hospitali pengine angepoa.
Rita. Rita. Ona. Sikia, nisikie. Mengine ni mipango ya Mwenyezi Mungu na kila kinachotokea kina sababu mbele ya Mwenyezi Mungu. Usimpatie baba
Mbona baba ananifanyia hivi lakini?
Hapana. Usifikirie baba hivyo, usimwekee, utamwekea baba lawama tu za bure hapo. Lakini mingine ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na hata ukaendelea kumwekea baba lawama, ni wapi utarekebisha? Ha? Kipi ambacho wewe ukimwendelea kumwekea baba lawama kitabadilika katika hili? Hakuna. Isitoshe, mwisho wa siku ni wewe ndio unakosa baraka kwa sababu yule ni mzazi wako. Ambapo utakuwa unazidi kuharibikiwa. Unanielewa? Rita, mimi natambua ya kwamba hiyo ni ndoto ya kila mama kujifungua na kuishi na mtoto wake akiwa salama, sawa? Lakini pia unapaswa kutambua mengine ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mipango ya Mwenyezi Mungu gani wakati baba ndiye amesababisha kifo cha mwanangu?
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mengine huko nakuelekea sasa unakufuru. Ha? Unamkufuru Mwenyezi Mungu. Hebu twende.
Unajua Chen, kuna wakati mwingine huwa najaribu kufikiria sana, itakuwaje mtumishi wa Mungu anavua samaki? Sasa saa nyingine huwa nakaa paka naona kama pengine nilisaulika pengine mahali.
Mzee Job, wewe ndugu yangu kabisa, lakini naweza kukuambia kwamba kile unachokiona kwamba kwako hakiendi sawa, mimi nakuhakikishia kwamba kila kitu itakuwa sawa. Unanielewa? Kwenda kanisani na kukuwa na wahudumu au eti kwamba vile ni pasta, unaona bado unavua samaki na mapasta wengine wanapeleka gari kubwa kubwa, maprado nini na nini. Hiyo hata usifadhaike rohoni kabisa.
Mungu ameshakupangia. Unaelewa?
Wajua, niliona pengine nikibadilika, labda nikishika hizi njia za ibada, labda pengine mambo yangu yatabadilika. Lakini bado naona mambo ndo yanazidi kuwa mazito tena sana. Sasa nashindwa kuelewa ni nini haswa kinachoendelea. Labda pengine kuna mahali nilikosea vibaya, sijui.
Kilichobaki ni kuomba Mungu msamaha, maana makosa lazima yalikuwepo. Unanielewa? Lakini sasa ukiendelea kumwomba Mungu msamaha na kuzidi kutenda yale yaliyo mema na kuzidi kumtumainia Mungu, yani maisha yatabadilika. Sikufichi ndugu yangu, utapeleka gari kubwa zaidi kuliko hata ya yule reverend tukapitana naye pale juu. Kweli kabisa. Muombe Mungu kabla hujalala, kabla hujafanya nini, mawazo yako yote yaweke kwa Mwenyezi Mungu.
Tena
Usifadhaike kwa roho yako ndugu yangu.
unajua mimi nimebadilika, lakini sijui kama unaniona.
Naona dalili. Mimi kwanza nasikia raha sana saizi, kama naweza kuwa ule mtu mwenye alikuwa yani sugu, lakini sasa naweza muita Pastor Job
Wacha nikwambie, imani yangu sasa iko juu sana. Hata saa nyingine ukaa nikaona kumbe mimi nilikuwa naangamia.
kabisa.
Lakini sasa shida ndo zinazidi kujijenga, zinajilea.
Wacha nikwambie kitu kimoja, ni majaribu. Hakuna vile barabara inakuwaga imenyooka nywee katika maisha, umeelewa? Ukipanda utashuka, ukipanda utashuka. Ukiona hawa matajiri wote lazima wanapitiaga mambo magumu sana, mwanzo unakuwaga mgumu zaidi. Ndugu yangu Job, mimi sikuachi mpaka nihakikishe kwamba kila kitu kitakuwa sawa, na wewe usivunjike imani. Kuwa na imani thabiti, kila kitu kitakuwa sawa.
Naam, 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 Mr. Fazil. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ah, tuko wazima. Twashukuru, twashukuru, alhamdulillah. Ah, tuko wazima. Wote hawana neno, wote hawana neno. Ya. Ndio naona nataka kuulizia bwana. Naona masiku zimeenda. Oh, ile ya China. Oh, Hong Kong. Ah, oh, okay. Imetoka iko baharini. Very good. Ndio hiyo nilikuwa nataka kuconfirm. Ah, bas, biashara iko sawa. Ah, iko sawa kabisa. Iko sawa. Oh, so after 3 weeks eh? Okay, sawa. Okay, sawa. Nasi dispatch tumetayarisha documents. Ziko tayari. Zangu ni container mbili. Mbili. Oh, itaanza na Mombasa. Ama oh, Dar es Salaam. Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Thank you very much, sir. Okay. Pesa. Unajua wewe bas. Aishaingia pesa. Okay. Ah, naam, naam. Ah, sawa. Okay, sawa. Oh, nikupigie baadaye. Okay, sawa. Thank you, sir. Okay, sawa. Huyu hapatikani huyu sasa. Alafu na huyu hataki huyu. Lakini Abigail. Mimi siwezi shindwa. Abigail hawezi nishinda, hawezi. Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Haiwezekani. Hawezi nishinda huyu dem. Haiwezi, siwezi mwachia mtu ambaye hana kitu bwana. Wacha nimtafute hapa. Abigail bwana, Abigail. Abigail. Oh my God. Shika simu basi. Mtoto nampenda lakini hataki. Shikana na watu ambao hawana kitu. Shika simu. Shika simu bwana. Oh shit. Oh. Oh, yes. Yeah, Mr. Abraham. Ah, salam. Salam, salam. Vipi bwana? Habari ya siku nyingi. Ah, sisi biashara tunaendelea. Ni changamoto ya hapa na pale tu. Ah, tuko sawa kabisa. Sasa a quick one eh. Kuna demu anaitwa Abigail eh. Yeah, Abigail. Ana kampuni yake kwa jina inaitwa Gracos Limited. Gracos Limited, yeah. Sasa huyu dem ameapply, nafikiri ameapply tenda kwako. Yeah, kwa kampuni yako. Naomba uicancel hiyo tenda. Huyu dem si mwaminifu kabisa, atakuharibia biashara yako. Yeah, ako na integrity issues kabisa. Sawa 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 sawa, sitaki uingie kwa shida na huyo dem kabisa. Thank you. Abigail, you'll come to me. Utajua hapa kuna wanaume kabisa. Thank you.